Naona kuna ndugu yetu mwingine hapa ameuliza kuhusu tafsiri ya Surat Al-Kahf aya 40. Anasema Shekhe, mbona kama kwa hii aya huyu mtu kana kwamba alikuwa anasema kwa ubaya kwa mwenzake, alijua yatamtokea mwenzake au ni kuelewa kwangu kubaya? Kila nikifika kwa hiyo aya nasimama kwanza.
Naam. Suratu Al-Kahf aya 40, Allah tabaraka wa taala anasema fa'asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika wa yursila alayha husbanan min as-samaa fatusbiha sa'idan zalaqa, huenda Allah akanipa bora kuliko bustani yako hiyo na akaitumia bustani yako hiyo kimbunga kutoka mbinguni ikawa ni tambarare lenye kutereza, ikawa hakuna mmea hata mmoja. Unaona, alimwambia maneno mabaya kama hayo. Alikuwa anajua ghaibi. Hawa ni watu wawili, wana tafsiri wanasema ni kweli mkubwa na mdogo, mmoja ni tajiri, mwingine hana. Kama desturi ya matajiri, wanaona kama hawatoki duniani. Tumeashiria hiyo aya mwanzo wa darasa letu, sawa eh? Ikawa jamaa anasemaga maneno machafu mabaya, shirki ya kufru. Tumenukuu baadhi yao. Wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun linafsi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada, sidhani kama mali yangu hii itatoweka. Wama adhunnu saata qaimatan wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Anasema sidhani nataka kiama kitakuwepo, na nikikiwepo nitakutana niko kwenye hali nzuri. Maneno ukafiri hayo. Sasa akanasihiwa sana na ndugu yake, akamnasihi, qala lahu sahibuhu kafarta billadhi khalaqaka min turab thumma min nutfatin thumma sawaka rajula lakina huwa Allahu rabbi. Akamtolea mawaidha mengi na mkufuru Mola wako, maneno mazito hayo na nini na nini na kwenda jamaa kaendelea anakaidika. Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah, lau ungekuwa na akhlaq ukiingia kwenye bustani yako useme Allah ndo amependa hivi eh? Allah ndo amenipa, sio kwa utashi wangu, si kwa nguvu zangu. Jishushe. Na hii ni nasaha na mawaidha kwetu watukufu Waislamu, lolote ambalo uko nalo usijipandishe ukajua kama wewe uko mtu wa juu, uko mtu wa kifahari. Kama kisa Allah tusomea kwenye Suratul Qasas, waqala alladhina utul ilm waqala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Wakasema wale wenye kupenda dunia, tungekuwa kama jinsi alivyopewa Qarun, ni mwenye bahati. Qala alladhina utul ilm wailakum thawabu Allah khairun liman amana wa amila salihan wala yulaqaha illa as-sabirun. Wakasema wale ambao walipewa elimu, wailakum thawabu Allahi khair, ole wenu nyinyi, thawabu za Allah akhera ndio bora kwa ule mwenye kuamini na kufanya vitendo vizuri, na hatopata hiyo thawabu isipokuwa mwenye kusubiria. Kwa hiyo kuwa na mapato duniani mengi sio kheri. Kheri ni mtu kutafuta radhi za Allah na kupata pepo ya Allah na kuwa na thawabu nyingi kwa Allah tabaraka taala. Kwa hiyo huyu jamaa baada ya kukaidika na kuwa mgomvi na ukorofi na kusema neno ya kufuru kipande kikubwa cha umri wake, ndo akamtabiria akamwambia huenda Allah kanipa bora kuliko hiyo bustani yako, na hiyo bustani yako ikapigwa na kimbunga cha moto au cha maji ikaungua. Na hili ni kama jinsi ilivyokuja hadithi nyingine sahiha, inna lillahi ibad law aqsama alayhi la abarra. Allah yuko na waja wake, wakisema kitu Allah anakitimiza, wakiapa kitu kinakuwepo. Hiyo inatokeaga alarifuna billah, wajuzi kwa Allah, anakwambia jambo wallahi linatokea. Sheikh, ni jambo tu amesema, hana wahi, lakini kwa sababu anajikurubisha kwa Allah, anampenda Allah, anafanya ibada za Allah, ameshakuwa rafiki yake Allah, anakuwa sema mambo bwana, hili jambo litatokea hivi, nilikuwa nakataza hausikii, na linatokea. Ndio asemaga uyunul arifina yara ma la yarahu nadhiruna, macho ya wenye kumpenda Allah, ya wenye kumjua Allah yanaona ambayo watu hawaoni. Man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, Allah anasema atakayemfanyia ugomvi uadui rafiki yangu ajue ameandaa vita mimi Mola. Wama taqarraba ilayya abdi bishai'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu, na mwanadamu hajawahi kujikurubisha kwangu kwa kitu nachokipenda kama anapojikurubisha kwa vitu ambavyo nimelazimisha kwenye dini, vitu vya faradhi, swala za faradhi, saumu za faradhi, vitu vya faradhi ukijikurubisha Allah anapenda sana. Wama taqarraba ilayya abdi bin nawafil hatta uhibba, mtu akijikurubisha kwa vitu vya sunna nampenda. Fa idha ahbabtuhu kuntu sama'ahu alladhi yasma'u bihi ila akhir alhadith. Allah sasa nikimpenda mtu nakuwa masikio yake ambayo anasikia kwayo, nakuwa macho yake ambayo anaona kwayo, nakuwa mkono wake anashika kwayo, nakuwa mguu wake anatembea kwao, akiniomba nampa, akiniomba nimkinge na mkinge. Kwa hiyo hawa ni al-arifuna, kwani mtu mcha Mungu ambaye amemtabiria kwamba ili bustani yako inaweza kuwa kadha wa kadhaa, na likawa kadha wa kadhaa.